Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu kutoka Kisumu County, Nyando Constituency, East Kano Ward. Kwanza ningependa machache. Nikianza nataka nianze na hii maneno ya Pastor Ezekiel. Mimi nashangaa Kenya imefika wapi? Kama hata mhubiri ambaye anahubiri anakatazwa sihubiri, makanisa zinafungwa na zile zenye haifai ndio zinataka zifanye. Mackenzie alishikwa juu ya kanisa, kanisa yake inataka kuwekwa iendelee mbele. Na Ezekiel yenyewe mwenye Ezekiel alishapata hana makosa, tena kanisa yake inataka kufungwa. Sasa hii ni Kenya gani yenye tunaishi? Na tunashangaa tukisema hivi, ile ya Mackenzie tunaelewa bibi ya president na bibi ya deputy president walikuwa wanaenda hapo, kuna kitu wanajua hapo ndani. Sasa wanaona huyu Mackenzie ni kama sasa ni mtu yao, wanajaribu kuweka Mackenzie kwa hii serikali yao. Na mimi nasema ya hii Pastor Ezekiel, hii ya kwanza, wameona kama Raila Amolo Odinga alitembelea Pastor Ezekiel ile siku, ndio maana sasa wanaona ni kama Pastor Ezekiel kuna kitu inaendelea kati yake na Raila Amolo Odinga, wakaamua sasa kuchukua license yake. Sasa wale wafuasi wote wa Pastor Ezekiel wanataka waende wapi? Na Pastor Ezekiel alikuwa anaomba Mungu ya ukweli, Mungu aliye mbinguni, si kama hii ya wachawi yenye watu wanazikwa huko Shakahola. Sasa mimi nasema Pastor Ezekiel arudishiwe license yake. Tunataka hiyo kanisa ya Pastor Ezekiel iendelee. Na ndio maana wafuasi wa Pastor Ezekiel saizi wanaanza kuumia. Watu wangapi Pastor Ezekiel wamepona? Eh? Akiwaombea watu wangapi, kiwete wangapi wamesimama, wameamka, wakitembea, watu wakiona na macho. Mabubu wangapi wameanza kuongea kama watu wanaona na macho wamepelekwa. Wafuasi wangapi Pastor Ezekiel amesaidia? Hata si wale ambao wako kwa kanisa lake pekee. Pastor Ezekiel amesaidia watu wengi. So inamaanisha hii Kenya penye imefikia, hawataki mtu aombe Mungu wa ukweli. Hataki mtu ahubiri Mungu wa ukweli. Sasa mimi naambia hii serikali, kama hivyo ndio venye tutaendelea, na mwezi nyonga Pastor Mackenzie, mwezi nyonga Mackenzie huko bado Mackenzie anakula, na huku nje alikuwa ameweka watu wasikule, inamaanisha kuna kitu inaendelea. Mackenzie amefungwa na bado unapata anatumia simu huko ndani. Hii inaonyesha kuna kitu inaendelea huko ndani. Hiyo simu yenye anatumia nani amempea? Serikali inataka kujifanya juu Mackenzie yako na simu huko ndani. Bado mtu anaweza text hadi sijakula kwa siku mbili. Anajua aje chakula yuko kwa siku mbili. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto kwa upole. William Samoei Ruto, sisi tumezaliwa tukapata kama mama lazima kuwa na bwana wake. Kama wewe ni mwanaume uko na bibi. Sasa hii maneno yenye saizi nasikia masaini zinapitishwa. Unataka mwanaume aende na mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Hii maneno sasa inaenda aje? Hii mwanaume na mwanaume. Sasa hata sisi tukifikiria itaanza aje? Mbona wewe kama unataka basi mwanaume aende na mwanaume, tunataka uongeze bibi ambaye ni mwanaume, William Samoei Ruto. Kama unaweza sign hiyo kitu, ongeza bibi ambaye ni mwanaume, tuone mnafanya aje na mzae na mtoto mmoja, ndio sisi tufuate hiyo kitu. Wewe kama mwanaume ongeza mwanaume, deputy wake pia aongeze mwanaume. Sasa mkae ni kama mko na bibi wawili wawili kwa hiyo serikali. Mtupe example, sisi hatukatai. Mkishaongeza uzae nayo, sisi tutaongeza. Hakuna venye unaweza sign sisi kama vijana wenye bado wanatokea. Wewe ni mwenye uko na ule familia wako ako nayo hapo. Ushaona watoto wako, umemaliza kuzaa, umewafunza, sasa hii wako kazi. Alafu wale wengine wenye bado wako chini wanatokea, sasa unasema mimi sasa nimekubali mwanaume anaweza oa mwanaume, mwanamke anaweza enda na mwanamke, watalaliana aje? Mwanamke na mwanamke, sasa hiyo inaingia wapi? Wanatumia ndizi ama wanatumia nini? Mmoja kutupime ndizi inaweza zaa mtu. Sasa mimi naambia William Samoei Ruto, wakati imefika sasa, lazima tu tukwambie ukweli. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya tatu, mimi nasema Baba Raila Amolo Odinga, tunajua leo ulitoka hii Kenya, saa hizi huko nje. Jua sisi wenye wetuwacha hapa tunataka kufinywa, tunataka kufinywa. Huyu jamaa akijua huko hapa Kenya, Kenya tunapitia, Mungu aliye juu ndiye amejua. Saa hizi hata hii wakati yenye umetokea, kama hujarudi mapema, unaweza pata sukari itaongezwa na tena itarudishwa chini kama unarudi. Ndio maana mimi nasema Baba Raila Amolo Odinga, tumesimama na wewe, na jinsi ambao tumesimama na wewe, tunaomba hata wewe pia usimame na sisi. Tunaomba usimame na sisi na ujue venye watu wako wanaumia. Sasa hii tunahangaika huku na huku, uchumi iko huku na huku, hata watu wenyewe hawezi enda shule. Sasa karo watu watalipiwa aje kama vijana wenyewe hawana kazi? Sasa hii ukiona hii Kenya, unasikia serikali inasema sasa imefika wakati anataka kupeleka wana youths nje, ma youths waende wapate kazi nje. Kwani hii Kenya haina kazi? Mmegundua hii Kenya sasa haina kazi. Mtu amefanya education, yeye ni mwalimu, unaambia yeye abebe mawe.
Alafu deputy yenyewe anasema kazi haiko Kenya. Na mtu yenyewe saizi amesoma na kagraduate. Kazi haiko Kenya, kama huwezi fanya mjengo, ende fanye kazi kwenu. Kila mtu hawezi fanya biashara. Watu wote hawezi fanya biashara. Sasa mimi nakwambia kuna wenye wamefanya kosi yao na lazima kosi yao ndio wapate kazi, hata kama kuna kazi, hiyo kosi yao haiko, lakini wape kazi wapate kazi yenye wanafanya. Wakati imefika sisi kama vijana tusimame imara na tufungue macho bila kufunga macho. Ndio maana sisi tumeona hizi vitu zenye tunafanyiwa tangu ingie kwa kiti, hakuna kitu moja umefanyia vijana. Vijana wanaweza hesabu. Mr. William Samoei Ruto alitenga hii akafanya, ndio hii inaendelea. Wewe vitu zako zote umekuwa ukitenga na hakuna hata moja tumeona kama inaendelea. Na ndio maana sisi tunasimama na vijana tunasema ukweli, sisi yenyewe bado hujatufanyia kitu. Hii maneno sasa ni rumors tu. Wewe najua kitu ya uzuri na kujanga kama rumors na inapita. Hii maneno yenye sasa unaanza kusema tena, unataka kuongea more counties. Unataka kuongea more counties, 9 more counties. Mimi nasema hatuwezi furahia kama bado hujaongeza. Tunaelewa hiyo ita create job opportunities. Tumekubali nayo. Lakini wewe najua kenye inasaidia watu ni ile tu yenye kuenda mahali penye watu wako crowd, ni kusema na kuenda ndio upate hiyo nafasi yenye inaendelea. Sisi sasa tunakwambia ukweli, William Samoei Ruto. Penye sasa imefikia, tutasimama na ukweli yetu na tuambie sisi vijana tunataka kazi. Vijana wanataka kazi. Wakina mama mboga wafungulie biashara yenye una promise. Sasa hii hakuna venye unaweza sema umeleta Hustler Fund na kama unataka kuapply Hustler Fund lazima ulipe ile ingine. Lipia watu ile ingine, ile deni ndio watu wachukue hii kama wewe ni rais. Juu watu walichukua ile na hawajalipa. Lipa ile watu wakope hii. Hatuwezi kopa hii juu unasema tuko na ile deni. Wewe ni rais ya kila mtu. Lipa ile na tuokope hii. William Samoei Ruto, mimi nakwambia. Hiyo ndio maana saa hizi ukiona mama mwingine pia juzi hapa alikuwa anatusi Raila. Anatusi Raila na tena wanakutana na Raila. Hiyo ni akili ya huyu mama ilikuwa wapi? Si tunaongea vibaya, anaongea juu Raila vibaya na tena wakienda kwa hiyo meeting yenye inaendelea, anapata Raila ndio tena ni boss wake hapo. Eh? Mimi nasema Raila Amolo Odinga, umeheshimiwa kwa hii Kenya. Na tumesimama na wewe ya kutosha. Na tunataka venye tumesimama na wewe, tunataka mbadiliko kwa hii Kenya. Penye Kenya imefikia, tunataka mbadiliko kwa hii Kenya. Ndio maana ile siku uliambia Ruto, nyani haina kondole. Na ni nyani ukweli haina kondole. Mimi tunasema tutasimama na wewe kama wewe utasimama na sisi. Eh? Pole pole ndio nini? Pole pole ndio sawa, pole pole ndio sawa, pole pole ndio mwendo. Eh? Na kama venye tunaenda pole pole unapeleka hii kitu pole pole, tunataka kuona hiyo usawa ya hiyo pole pole. Hata kama haraka haraka ina baraka venye unasema, si tutafurahia. Kwa hayo machache, si tunaona mabadiliko kwa hii Kenya na tunataka vijana wapate kazi. Asanteni sana.